Mwaniaji wa kiti cha urais kupitia chama cha Roots, Profesa George Wajackoyah ameahidi kuanzisha uchunguzi upya kuhusu kifo cha kutatanisha cha askofu wa zamani wa kanisa la Kianglikana Dayosisi ya Eldoret Alexander Muge na kuhakikisha ukweli unabainika.
Akizungumza mjini Eldoret alipopokewa na umati mkubwa wa wenyeji, Wajackoyah vilevile alitoa ahadi ya kupambana na vilivyo na wafisadi iwapo atachaguliwa kuongoza taifa kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu.
Na Askofu Muge aliyekuwa mpinzani mkubwa wa utawala wa rais wa zamani hayati Daniel Moi alifariki mwaka 1990 kwenye ajali ya barabara. Tangu wakati huo ripoti kamili haijawahi kutolewa kuhusu kifo chake.
Bangi! Bangio! The late Bishop Alexander Muge. The late Bishop Alexander Muge. Munisamee kwa sauti. Yeye alikuwa anatoka hapa. Bishop alikuwa askari kama mimi. Bishop wenye waliua Bishop Muge, nimekuja kuambia watu Eldoret, nikichukua madaraka nitaenda kuwafufua kwa makaburi kama wamekufa, waje watuambie walimuua Bishop kwa nini. Bishop ndiye ameleta hii mambo ambayo tuko nayo, hii freedom hii. Watu walienda wakaua hiyo mtu.